Novemba tarehe 7 mwaka wa 2023. Ningependa tuweze kumpigia na bwana producer ananiambia ni kama Maria hapatikani tena kwa simu, kwa hivyo hatutapoteza muda kumtafuta, itabidi tuingie kwa patanisho nyingine ambapo ni ya huyu ndugu ambaye anajiita Michael. Anasema angependa kupatanishwa na mke wake ambaye anaitwa Hanet, na anasema wamekaa na yeye mwaka moja, kwa hivi sasa ndiyo ako mjamzito na mtoto wangu tulikosana Oktoba 2023, hiyo ni juzi juzi hapa. Akaniambia anaenda kumuona mama kidogo alafu arudi. Alienda tarehe 10 mwezi jana mpaka wa leo. Kwa hivyo angependa aweze kusaidiwa. Kwa hivyo Michael, bwana Michael, tunakupigia simu ili
Michael.
Followed by the pound key.
tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo hapa patanisho.
Thank you. Sorry, the number you have dialed is not in service.
Nasikitika, nambari uliyopiga hai.
Kwa nini nimeweka namba vibaya? Acha nirudie tena, producer tafadhali tu confirm. Namba ni network eh?
Please enter your password. Thank you.
Acha nijaribu tena. Namba inasema ti out of service jamani, na nimebonyeza vile imeandikwa hapa. Okay, kwa hivyo imeingia sasa.
Hello.
Hey, Michael, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Hebu tueleze kidogo nini ilitokea kati yako na mke wako?
Ilikuwa mwezi jana tarehe 10 tulikuwa tunakaa na yeye vizuri, nilikuwa nafanya kazi. Sasa akaniambia nenda nyumbani kuona mama yake kidogo, alafu arudi. Sasa nimeenda nyumbani amekaa kabisa, anapiga simu yangu hata tuongee hivi sasa tuelewani kabisa. Kwa nataka nijue shida yake ni nini kati kati yangu na yeye. Nilikuwa nataka niambie ukweli wake.
Unasema alienda lini?
Tarehe 10 mwezi jana.
Tarehe 10 mwezi jana,
Oktoba.
Yeah.
Oktoba. Na ulikuwa umemkosea?
Sikuwa nimekosea mahali. Mimi nilikuwa nimekosa lakini sijui maybe yeye ananiambia kama nimekosa. Juu hatukuwa tumekosana kabisa.
Huwezi sema sijui maybe. Wewe mwenyewe unajua kama ulikosa ama ukukosa.
Sasa unajua Gidi, sijui kama nilikuwa najua hata kama tunaongea tu vizuri, akasema alikuwa nyumbani mama yake kidogo ni mgonjwa, alafu atarudi. Sasa akakwenda nyumbani kwa nyumbani pap, nikipiga simu akisha akaniambia nikitaka naongea naye si yeye.
Haya, wacha nikuulize maswali.
Yeah.
Swali la kwanza.
Yeah.
Unawajibika hapo nyumbani?
Nyumbani kwao.
Yaani unashughulikia mahitaji ya nyumbani?
Sasa tulikuwa tumekaa naye penye nilikuwa nafanya kazi, hatuko nyumbani saa hii.
Mlikuwa mnakaa pamoja? Ulikuwa unashughulikia mahitaji yake?
Nilikuwa nashughulikia.
Chakula, nguo?
Nilikuwa sote nilikuwa nashughulikia.
Okay, swali la pili. Una mpango wa kando?
Hapana.
Sema ukweli ndugu yangu, hata kama kuna mwanadada ambao unaongea ongea naye sana.
Hapana, sitengea na mwanadada yoyote, ni yeye tu.
Yule ambao ama kuchat chat hapa na pale.
Hapana, unajua nilikuwa nakaa na yeye nyumbani kidogo karibu miezi 3. Nikapata kazi mahali, nikaenda kukaa na yeye huko. Sasa tulikuwa tunakaa tu, akaniambia nataka kwenda nyumbani kwao aone mama kidogo alafu arudi.
Haya, swali la tatu.
Sasa yeah.
Ngoja, tunaendelea polepole. Swali la tatu. Umemuoa rasmi, umelipa mahari ama ni come we stay?
Bado sijalipa mahari.
Bas. Kwisha. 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 Wewe haujaenda kuoa huyu mwanadada rasmi, ameenda kwao ili umfuate. Common sense. Common sense ndugu yangu bana. Huyu
Sasa si angeniambia tu pesa anaenda alafu mimi nijipange basi. Sasa kuliko kwenda alafu anyamazie huko hivyo.
labda hiyo ni mambo yako wewe mwenyewe ndio ulikuwa comfortable. Unajua mwanadada akishaona wewe unakuwa comfortable, hata una haraka. Hauna haraka kwenda kwao. Sasa yeye anaona, oh, huyu jamaa anaona ni kama sasa mimi ni mali yake, wacha niende kwetu anifuate.
Unajua nyinyi vijana wa siku hizi hamuelewi haya mambo.
Sasa
Ndio maana wazee kama sisi, mimi na Ghost hapa tunawachanua. Huyu mwanadada anajua wewe sasa umekuwa comfortable, na naona nyinyi wadogo sana. Una miaka ngapi? 20?
Mm. Ah,
Una miaka mingapi ndugu yangu? Michael, unanipata? Inaonekana
imetoweka. Simu imekatika.
simu haijakatika, yuko kwa line lakini simsikii tena.
Mm.
Michael, unanipata? Ama Ghost umekanyaga waya hapo?
Ah, hapana.
Hujakanyaga waya?
Everything is okay.
Okay. Michael simu yake iko on lakini simsikii.
Ehe.
Hebu wacha nijaribu kumpigia tena ili tuendelee na hiyo patanisho, lakini tayari tunajua mambo vile inaelekea pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia tena baada ya dakika kama moja mbili hivi. Actually wacha nijaribu sasa hivi kwa sababu huenda ikawa labda ni internet imeleta shida.
Leta shida.
Kwa hivyo wacha tumjaribu tena ili tuone vile tunamalizia hii kesi yake. Ni mambo ya internet kwa sababu unaona sauti imepotea.
Mm.
Kwa hivyo ni internet imepotea kiasi, kwa hivyo wacha tupige break tuendelee na patanisho kwa sababu unaambiwa kwamba internet imerejea rejea, ilikuwa imetupotelea kidogo, ili tuendelee na hiyo patanisho. Kwa hivyo wana ambao wanapenda hiyo ngoma ya Malembe, producer tafadhali hakikisha tukimaliza patanisho tuweze kuicheza tena ili tumalizia malizia. Haya, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa tuweze kumpigia huyu ndugu ili tumalizie malizia.
Please enter your password. Thank you.
Tayari amekiri kwamba hajaweza kumwoa huyu mwanadada rasmi. Alafu tumpigie mwanadada ili tuone vile.
Hello.
Pole pole, simu ilikuwa imekatika kwa sababu ya shida ya internet huku kwetu.
Yeah.
Haya, kwa hivyo unasema haujalipa mahari, eh? Haujamuoa rasmi, mlikuwa mnaishi tu. Hello? Tena imepotea tena.
Ah.
Okay, haya, hey, changamoto za kazi Imepotea tena.
Mm.
Jamaa tumpati tena. Okay, haya. Acha tuone mambo itakuwa vipi, lakini changamoto za kikazi, unajua siku za mvua mambo mengi huwa inafanyika. Unaweza pata kwamba labda ni mti imeanguka mahali, ama unapata kwamba labda ni mambo ya hii fiber imeharibika mahali na mambo kama hayo. Kwa hivyo itabidi tuweze kuangazia angazia kama tutaendelea ama mambo itakuwa vipi, msikilizaji.
Umesikia hii?
Nilikuwa nimeolewa but nikaamua kuacha mzee.
Hii internet ikianza kuleta shida tena, sasa itabidi tuone mambo itakuwa vipi. Kwa hivyo
Please enter your password.
acha tujaribu mara nyingine, kwa sababu inaenda ikirudi, inaenda ikirudi.
Thank you.
Kwa hivyo acha tuendelee mbele. Nampigia Michael tena ili tumpigie huyo mwanadada.
Hello.
Hey, Michael, shikilia hapo kidogo nipigie mke wako, sawa?
Yes. Sawa.
Haya, usikate simu, acha tupigie mwanadada kabla ilete shida tena eh?
Mm.
Sababu anasema
Annette.
amenipatia namba ya mama Hanet, hata si Hanet.
Mm.
Sasa sijui itakuwaje.
Please enter your password. Thank you.
Hello? Tunatafuta mama Hanet, lakini nimepewa namba ya mama Hanet. Acha tujaribu kumtafuta ili tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu ambaye tayari anakiri kwamba alikuwa anaishi tu na huyu mwanadada, na alikuwa anajaribu kumweleza huenda ikawa mwanadada labda amechukuliwa na wazazi wake, akimwambia rudi shule, rudi college. Wana miaka 20 wote wawili, kulingana na vile imeandikwa pale. Kwa hivyo wacha tujaribu tena.
Please enter your password.
Anaomba Annette kama anatusikiza ama mama Annette, sio na wasiwasi, shika simu yetu.
Thank you.
Ikiwa kuna makosa ambayo imetokea tutaweza kuizungumzia na tuweze kurekebisha. Labda huyu kijana alichukua tu msichana wenyewe akamtorosha, anaishi na yeye, na msichana labda anafaa kwenda college. Haya ni mambo ambayo hufanyika. Hii ni mara ya tatu tunapiga. Ikiwa hawatashika tutaona vile itakuwa. Okay. Haya, ni wazi kwamba hapatikani, ni wazi kwamba hapatikani. Kwa hivyo turudi kwa Michael. Michael,
Yes.
najaribu kupiga hii namba ambayo umetuwekea. Umesema hii ni namba ya mama Annet, si Annet eh?
Ni mama
Namba ya mama yake.
ya ukipiga unaongea na chako hapo utampea simu alafu tunaongea.
Nimejaribu kupiga haishikwi.
Haishikwi.
Inalia tu.
Jaribu tena.
Ndugu yangu nimejaribu mara nne. Mara nne.
Mm.
Nimejaribu mara nne, haishikwi. Uende ikawa tayari washajua ni wewe unapiga na labda wataki mambo yako.
Mm.
Na wewe mwenyewe umejaribu kuwapigia.
Mimi nikimpigia wanashika, lakini tunaongea, lakini hatuelewani kabisa.
Kwa hivyo ukipiga,
Nikipiga simu wanga mama anapiga tunaongea.
ngoja kidogo, ukipiga unapiga namba ya mama. Annet hana simu eh?
Nako naye lakini ile ya loan maybe imesima alipia.
Okay, na mama yake huwa unampigia?
Huwa anataka tunaongea naye.
Mnaongea story gani sasa?
Siongei na mama na anapeana tu simu naongea naye. Mm.
Sasa Michael, wewe hujajitambulisha kwa hii familia eh?
Yes. Mm. Mm.
Na unataka msichana wao arudi eh?
Yeah.
Itakuwaje mpaka unaleta hapa patanisho, ndugu yangu bana? Unajua ni makosa sana. Unafaa kuwa wewe mwenyewe umeenda kwa hawa ujitambulishe rasmi, uwaeleze ni kwa nini umekuwa ukikaa na msichana wao bila kuwatembelea
Mm. Mm.
eh? Unanielewa bwana Michael?
Unaelewa?
Nilikuwa nimekuuliza una miaka mingapi?
20.
20. Na huyu mwanadada pia na miaka 20.
Yeah.
Ulimaliza shule?
Niko class 8.
Oh, class 8, uliachia class 8.
Yeah.
Okay, na huyu mwanadada
Yeye ni mtu wa form 4.
yeye alimaliza mpaka form 4.
Yeah.
Uende kaa labda hata wazazi walikuwa wanataka aende college.
Tuna ile kosa alikuwa anafanyia ile, alikuwa kwa college baada ya kuwa na school fees ya kutosha. Sasa akawa tu amekaa kwa boma. Ndio mimi nikampatanga sasa. Mm.
Sasa uende ikawa labda wazazi wake wamemtorosha kwa sababu wewe umekaa na msichana wao haujajitambulisha, na msichana labda anafaa kwenda college.
Mm.
Unanielewa?
Nielewa.
Mimi najaribu kuangalia ni kwa nini msichana ameondoka tu kwako na akaenda kwao na hataki kuwasiliana na wewe tena.
Sasa unajua kuna siku aliniambia, wote tumeelewana naye, alikuwa anaenda akaniambia tarehe 16 mwezi huu atarudi. Nikamtumia fare. Hiyo akula hivyo hiyo fare mara ya kwanza. Then pia Songo pia akamtumia fare mara ya pili. Akula hivyo. Yaani akamtumia tena fare mara tena akula hivyo fare. Sasa nilikuwa nataka nimuulize amefika wapi kwa miaka niambie.
Amekula fea mara tatu.
Mara tatu. Ako Kisumu, niko Kakamega.
Hiyo ni ishara kwamba hataki mambo yako. Lakini hebu acha nijaribu kumpigia tena eh?
Wow.
Kidogo tu, acha nijaribu kupiga tena mara nyingine kwa sababu naambiwa huenda anapatikana sasa hivi. Acha nijaribu.
Please enter your password. Thank you.
Utamu wa patanisho ni kusikiza hadi mwisho, kwa sababu mambo huwa inachemka baadaye. Kwa hivyo ukiondoka mapema unakosa uhondo. Nimefahamishwa na producer nijaribu tena hiyo namba. Hello.
Hello.
Naongea na Hanet ama Mama Hanet.
Ni Mama Annet.
Mama Hanet, habari ya leo?
Nzuri.
Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo, naitwa Gidi.
Radio Jambo.
Yes, Radio Jambo.
Eh.
Niko na mwenzangu Ghost hapa. Kuna kijana ametutumia SMS hapa.
Eh.
Anatuambia alikuwa anaishi na msichana wako
Mhm.
huyu Hanet, eh? Na anatueleza ni kama walikuwa wameanza mahusiano wanaishi pamoja.
Mhm. Mhm.
Na huyu Hanet sasa hivi aliondoka akaja nyumbani na hajarejea.
Mhm.
Kwa hivyo alikuwa anatuuliza tumsaidie, kwa sababu huwa tunasaidia watu hapa patanisho kuona kama atarudi ama msimamo wa Hanet ni gani.
Mm. Mhm.
Sasa tunajaribu kumweleza huenda labda Hanet ameenda kwa sababu hujajitambulisha kwa hii familia, kwa sababu ametuambia hajamuoa rasmi.
Na yeye ni nani huyo kijana anaitwaje?
Huyu kijana anaitwa Michael, hata yuko hapa Michael.
Yes.
Hata mama mkwe hajawahi kusikia sauti yako.
Mama ni Brian.
Ni Brian.
Yeah.
Na ni nini mbaya ndio upeleke hiyo maneno kwa Radio Jambo?
Nataka niongee vile maana tulikuwa hatuelewani vizuri, hata nikimpigia simu hatuelewani.
Ah? Ati?
Nikimpigia simu saa hii tuelewani kabisa. Hata nataka nijue shida ni nini kwake.
Na unajua simu yenye mlikuwa mnatumia ilikuwa na ilikatwa. Sasa simu yangu naye muwezi kuwasiliana na yeye.
Ni mama, lakini nilikuwa nataka ni hata nimlipie simu. Sasa mwenyewe kama anashika simu alafu aongee vizuri, nitamlipia simu mama.
Shida ni simu na maneno yoyote, na nyinyi mi sijaelewa ni nini mbaya.
Mm.
Mi sijajua, siwezi jua sababu huwa aniambii vile mko, hata kama ameolewa hata hajaolewa huwa aniambii.
Mm. Basi nilikuwa tu nataka niongee
Na shida yake
tangu tu aende tu nyumbani.
simu ilikuwa mbaya na yeye pia amekuwa mgonjwa. Sasa mi siwezi jua maneno yenu katikati.
Eh. Ako karibu.
Na nikuulize,
Yeah.
ni kufika uweke Annet kwa Radio Jambo, mlikuwa mmeshasikilizana vile mnaishi au ni urafiki?
Yeah. Tulikuwa tunaelewana na yeye mama. Tulikuwa tunakaa na yeye huku. Tulikuwa tumekaa na yeye, akaniambia anaenda nyumbani akuone kidogo alafu arudi.
Ilikuwa
Aliniambia hivyo. Sasa tangu aende tu nyumbani papo huwa hatuelewani kabisa. Mpaka sasa hivi hatuelewani vizuri. Nikipiga simu ile nikijua amefikia wapi, aniambia.
Na nikuulize kama mzazi,
Yeah.
umetega masikio
Nimecheka.
sasa? Mimi mwenyewe
Mm.
Annet anakuja kwako na sijui, unajua alikuwa ni mtu ako kwa kosi, anaendelea na kosi, na wewe ndio umefanya hata kosi hii hajafanya.
You see?
Mm.
Sasa ni kitu nilikuwa nikipigia mamako simu akasema, ukasema Annet alisema walifunga shule, na kama mimi mzazi wenye walimchukua alikuwa wanamtafuta kila mwezi.
You see?
Sasa kosi ya Annet alikuwa huko akakaa huko, kurudi hapa wenzake wameshamaliza mtihani ya kosi, kosi hiyo imempita.
Mm.
Unajua mimi nina uchungu na wewe sana juu ya hiyo kozi yake kumaliza. Mtu kama unataka kumuoa na ana wewe hauna mbele wala nyuma. Saa hii maisha ya saa hii kuna mtu anafaa mnaolewa kama mtu anafanya hii, mwingine anafanya hii. Sasa wewe unamchukua kabla hajamaliza hiyo kosi, mimi nimelipa pesa imeenda bure.
Unajua mama alikuwa ameniambia wamefunga kazi, wamefunga karibu miezi 3, walikuwa ameniambia hivyo.
Siku ile nilikupigia simu kama mama mzazi, mamaka akashika simu. Hiyo siku ndio ungemwacha akakuja akafanya mtihani, sababu wenye walimchukua walikuwa wanamtaka.
Eh. Mm.
Ukanijibu vizuri ati Annet alisema wamefunga, nikaachana naye. Mwisho yake akakuja akaenda shuleni akaambiwa hawezi fanya mtihani, wenzake wameshafanya mtihani.
Walikuwa
Sasa maneno ya Annet na wewe mimi siwezi jua tena, sitaki nijue, sababu wewe ndio unamharibia shule.
mm.
Inafaa aendelee na masomo na umemkata. Sasa wewe unamweka kwa Radio Jambo ati ni bibi yako. Bibi yako kutoka lini?
Kama mimi mzazi sijui kitu yoyote, mtoto anakimbia shule, aendelee saa hii na masomo, we naweza hata kukamata wewe. Unajua hivyo? Kama mtoto wangu anafaa aendelee na shule, unamweka kwa Radio Jambo ati ni bibi yako. Bibi yako kutoka lini? Mimi nimesha kuona hata macho yako au umeshanipatia nini?
Mama Hanet,
Naam.
mimi nakubaliana na wewe kabisa, na nilishaambia huyu kijana hata kabla ueleze, kwa sababu nilimuuliza maswali mengi sana including hii mambo ya shule. Nilijua lazima kuwe na sababu fulani, na nikamwambia huenda labda huyu Hanet anafaa kuwa ako shuleni anaendelea na college, na wewe umemchukua unamweka hapo na hujajitambulisha kwao. Hiyo nilikuwa nishamwambia. Na by the way, Brian, umenidanganya unaitwa Michael, kumbe unaitwa Brian.
Yeah.
Eh? Unajua ni makosa kubwa sana. Eh? Hata mimi nafaa kukukamata. Nafaa kukukamata kwa kunidanganya. Hapa tulisema kila kitu unaweka wazi kama unataka usaidiwe.
Sasa unajua kitu mbaya,
Eh.
ameweka mtoto wangu kwa redio, wazazi wake wanamsikia. Hiyo ni kitu yenye mimi mwenyewe hata walikuwa wananiuliza nimeficha, nataka vile ninamrudisha kwa college.
Hapa nao huwa tunasemana mama Hanet, usiwe na wasiwasi kwa sababu hapa huwa tunajaribu kuleta uwiano kati ya wale ambao wameweza kukosana.
Ha?
Kwa hivyo tumeshaelewa vile mambo iko, umeshamueleza. Mimi nafikiria kwamba huyu kijana atulie, awachane na Annet amalize college. Annet bado ni mdogo, miaka 20, amalize college. Ikiwa wataweza kuwasiliana, kwa sababu ya mambo ya mapenzi pia huwezi jua, watawasiliana baadaye, hiyo ni sawa. Lakini kwa sasa mimi maoni yangu, awache Annet amalize college, sio ni sawa?
Yenyewe sababu sasa inabidi Annet ataanza mwezi wa 4 ndiye anaanza, amerudi nyuma kabisa kwa huyo tu huyo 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 huyo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Amemweka huko, amemkataa kumpatia transport, ndugu yake ndiye anatumia Annet transport ndiye afika hapa.
Mm.
Sasa tena anamuweka kwa runinga ati wajadiliana, aliletea ng'ombe ngapi?
Kwa hivyo Brian,
Yeah.
hii imekuramba ndugu yangu, hii imekuramba. Eh?
Mm.
Annet
Eh? Hii imekuramba. Kwa hivyo ningependa tumalizie kwa sababu time pia naenda, na nafikiri kwamba labda nitapatiwa na jambo pia waweze kutoa ushauri, lakini Mama Hanet, mimi nakubaliana na wewe, mtoto msichana ni vizuri amalize masomo especially college, eh? Nitaweza kumsaidia hata kama watapendana baadaye, hiyo ni shauri yao, lakini shule.
tena maoni ili aendelee, ati Brian anamuweka kwa runinga.
Mm-hmm. Pole sana Mama Hanet, pole sana. Labda maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia huyu kijana tukimalizia.
Brian,
Yes.
mimi nakuambia sijakujua na sijakuona, sijui uko kabila gani, sijui hata unafananaje.
Mm.
Na kwa hisani yako nakuomba upatie Annet nafasi amalize kosi yake,
Mm.
na ikikuwa siku moja ati hata amekuja kwako, jua utapatikana, sababu siwezi ingia kwa mapenzi yenu. Mimi kitu ninataka Annet amalize kosi
Mm-hmm.
Mm.
peke yake, kama mi mzazi aone kitu ya kushikilia mkono mbele mbele, huwezi jua ni nini iko Maisha ya saa hii, hata mkiishi, kuna mtu anatafuta na huku anatafuta.
Mm-hmm.
Annet hata kaa anangoja sabuni, anangoja nini, na ana mama mzazi mwenye amemtunza, mwenye amebaki peke yake, pia nitataka kwake usaidizi, itaweza hii?
Kweli. Mm. Mm.
Sasa tulia, sijaongea kwa ubaya, wewe umefanya mwenyewe ukaenda kwa runinga.
Okay, Mama Annet tumeongea vizuri na nashukuru sana kwa kushika simu yetu na kuweza kuongea na Radio Jambo. Brian ama Michael Brian, ulinidanganya unaitwa Michael kumbe unaitwa Brian.
Yes.
Brian, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimaliza?
Mimi ningependa kusema mama, kama nimekosea unisamee kwa hayo, but anitakuwa amenia ananiambia nakosa, lakini ameniambia amefunga shule.
Mm.
Akaniambia tena siku hakutesa anakuja kuja tu mwenyewe mpaka nyumbani.
Mm.
Akakuja nyumbani Niambia amefunga kile kidogo but akifungua atarudi, nitampigia tena alafu akirudi. Bila simu ukinipigia simu kaniambia inafaa rudi kila afanye mtihani na sikuwa na fare. But nilitafuta tena nikampea akaenda akarudi kutoka tena akaniambia kwa shule tena.
Okay. Haya, asanteni sana.
Yeah.
Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo na watakia kila laheri. Asante sana Mama Hanet na asante sana Brian kwa kuongea na Radio Jambo. Okay. Haya ni mambo ambayo hufanyika, vijana siku hizi wanachukua msichana wenyewe anaishi naye, labda msichana ana mipango na wafamilia yake, labda aende college na mambo kama hayo, na hayo hutokea. Hatusemi kwamba watu hawafai kupendana, lakini kuna vile pia wazazi huwa wanajaribu kuelekeza vijana wao, soma umalize, ili hata kama mnapendana na mtu, mnapendana kama muna mipangilio fulani, una kitu ya kushikilia, especially wanadada.
Kweli.
Mwanadada ambaye ana masomo fulani ama course fulani huwa wananawiri sana kuliko kwenda kukaa tu na jamaa ambaye yeye pia hana mbele wala nyuma. Na ndio maana mimi nakubaliana na Mama Hanet.